Upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee.
Siku ya 42 ya mazungumzo yetu, damu muhuri. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko Yesu Kristo. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amesema haya yafuatayo juu yake. Sanda inatuonyesha Yesu katika saa yake ya udhaifu sana, na inatukumbusha kwamba wokovu wa ulimwengu mzima umetokana na kifo hicho. Mwisho nukuu. Jina langu linaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mkurugenzi wa Kwa Uso shule ya sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tukitumia kichwa cha habari Imani ya Pokea, tuliona kwamba sanda haipingani na imani, bali inaweza hasa kutusaidia kuimarisha imani hiyo. Leo tarehe 16 mwezi Aprili mwaka 2019, siku ya Jumanne, tutaiweka mada yetu hivi: damu muhuri. Ni mazungumzo ya 42 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino tutakayeendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino. Nitaanza kwa nukuu. Picha ya sanda ni picha ya mtu kifoni. Damu inazungumzia uhai wake. Kila tone linazungumzia upendo na uhai, hasa lile doa kubwa eneo la kifuani, mahali pale ambapo damu nyingi na maji vilitoka baada ya kutobolewa kwa mkuki wa askari. Mwisho nukuu. Ni maneno ya Papa Benedikto wa 16 wakati wa hija yake Torino mwaka 2010. Papa Benedikto wa 16 alitamka fikra za wengi aliposema juu ya sanda katika hija yake mbele ya sanda huko Torino tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2010. Sanda ni picha au icon iliyochorwa kwa damu. Ni picha ambayo baadaye Papa Francis aliwakaribisha waamini watafakari kwa heshima na mshangao mkubwa. Lakini katika mshangao huo mkubwa, waumini wanaweza kujiuliza, je, Papa Benedikto ana maana gani anaposema kwamba sanda imechorwa kwa damu? Mbona sayansi imesema kwamba picha ya sanda sio mchoro? Labda hapa jibu ni gumu zaidi kuliko swali, na nitamuomba msikilizaji avumilie ili twende pamoja taratibu. Papa Benedikto anaposema kwamba sanda ni picha iliyochorwa kwa damu, bila shaka hana maana ya kusema kwamba sanda ni mchoro kama michoro mingine ile inayotengenezwa kwa kutumia rangi na brush. Tunavyofahamu, damu ni kemikali, na kama picha ya sanda ingekuwa imetokana na damu, tungetakiwa kutambua kwamba picha ya sanda ni mchoro kama michoro mingine yoyote wanayotengeneza wasanii, ambavyo tumeishaeleza na kufafanua kwamba kuhusu sanda, uchunguzi wa sayansi umeonyesha kwamba hakuna rangi iliyotumika kuitoa picha ya sanda. Madai ya wataalamu kama Volta, Macron na Joe Nicker kwamba kemikali zenye asili ya vitu kama chuma ndizo zilizosababisha uwepo wa picha ya sanda yalionyeshwa na utafiti wa msingi kwamba hayawezi kusimama mbele ya kweli zilizopo. Hivyo Papa Benedikto wa 16 hana maana ya kusema kwamba utengenezaji wa picha hii umetokana na ufundi uliohusisha matumizi ya damu au kemikali nyingine yoyote ile. Picha ya sanda sio mchoro. Hivyo hata damu haikuhusika kuichora picha ya sanda tunavyoiona. Kemikali ya aina yoyote haikutumika kutoa chochote. Hakuna kitu chochote kilichoongezwa kwenye sanda kutoka nje ya picha ya sanda. Na kama rangi ni kitu, basi ieleweke kwamba picha ya sanda siyo matokeo ya kitu chochote. Hata hivyo, kwenye sanda kuna damu, na hii ni damu halisi ya binadamu, hata kama damu hiyo siyo kitu kinachosababisha picha. Damu iko kwenye sehemu fulani fulani, na damu hiyo ambayo ni tofauti na picha ilitangulia kwenye sanda kabla picha haijashika pale. Ndio sababu chini ya madoa ya damu hakuna picha. Hii inamaanisha kwamba kama mtu mwenye akili ya kimalaika atakuwa amehusika kuitengeneza picha hii, basi bila shaka atakuwa alidondosha dondosha damu kwenye sehemu zifaazo, kwanza kwenye nguo ya sanda, alafu baadaye ndiyo akafuatisha picha isiyowezekana, hivyo kwamba matokeo yake yaweze kuwa picha ya sanda iliyo na usahihi kamili kianatomia. Kwamba kweli kwenye sanda kuna damu ni jambo ambalo lilikuwa limeishafuatiliwa na wataalamu wengi bila mafanikio mazuri, mpaka wanasayansi wa STURP, The Shroud of Turin Research Project, John Heller, mtaalamu wa biofizikia, na Alan Adler, mtaalamu katika kemia, wote wa Marekani, walipopata jibu kwamba kinachoonekana kwenye sehemu zinazokisiwa kuwa damu ni damu kweli. Majaribio ya kimaabara yanathibitisha kwamba madoa ya damu ni damu kweli, yanatokana na hemoglobin, kemikali msingi ya damu, pamoja na serum albumin. Waliweza kuthibitisha kwamba sehemu hizo zinaonyesha tabia zinazoashiria uwepo pia wa kemikali inayoitwa porphyrin, sehemu muhimu pia katika muundo wa damu. Ugunduzi wao ulithibitishwa na kazi zaidi ya Profesa Baima Bollone wa Italia, ambaye pia aliweza hata kuonyesha kikundi cha damu hii kwamba ni AB. Hivyo Papa aliposema kwamba picha ya sanda ni picha iliyochorwa kwa damu, alikuwa anazungumza kwa kutumia ukweli usiopingika kwamba hapa kweli kuna damu, ambavyo hii ni damu ya mtu iliyomwagika katika tukio la kusikitisha, janga lililompata binadamu. Janga hilo liliacha kumbukumbu yake ya damu, kumbukumbu yake ya kudumu kwa ajili ya binadamu ambao uzima wao wa kudumu utategemea damu ile iliyokuwa ni damu isiyokuwa na hatia. Katika kumbukumbu hiyo, damu itabaki kama alama nyingine nzuri au muhuri wa kuthibitishia kwamba kweli damu imemwagika na kifo kimekumbatiwa kwa hiari na yule mwenye haki, ili kusudi watu waweze kuishi maisha bila kipimo, maisha ya milele. Damu hiyo ni muhuri usiopingika kwamba gharama imekwisha lipwa ili kondoo waweze kuwa na uzima, kisha wawe nao tele, asemavyo Yesu Kristo mwenyewe katika Injili ya Yohani sura ya 10 mstari wa 10. Basi kwa leo, ndugu msikilizaji, tufungie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Mada yetu kesho tutaiweka hivi: ishara itakayonenewa. Basi ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, ukitaka kuiona nakala nzuri ya sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba, na kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan kwa wengine, wa Kwauso shule ya sekondari Bukoba.